Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kwa tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli hapa kwa Konde Boy. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwa Harmonize. Baada ya Harmonize kuwa ametoa rasmi ngoma yake ameitwa Single Again, na akaja kulalamika kwelikweli hapa akiandika makala ndefu akilalamika sana kwamba ye mwenyewe ndoto yake kubwa au ndoto aliyokuwa nayo ilikuwa ni kuenjoy siku kama ya leo, kuwa na mpenzi wake siku ya leo, kumpeleka sehemu nzuri, kukumbatiana, kukiss, vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo mambo yameenda ndivyo sivyo, akajikuta amekuwa single, na anaambia kwamba kama wewe hujawahi kuwa single katika maisha yako, basi wewe sio matured, yani wewe haujakuwa. Na ameamua kuandika nyimbo hii kwa wale wote ambao wanapitia situation kama ya kwake, ili iweze kuwa faraja na kuwafariji katika maisha yao. Yamesema kwamba happy Valentine guys, ni siku special sana. Niaminini, ndoto yangu ilikuwa kuwa kama wewe. Ilikuwa ni kuwa kama wewe ambaye leo umekaa sehemu nzuri, una kiss na mpenzi wako, mnakumbatiana. Anasema kwamba kiukweli yeye pia alikuwa na ndoto hiyo siku ya leo. Alikuwa na ndoto kama hiyo, kukaa sehemu nzuri, kumkisi mpenzi wake, kukumbatiana kama jinsi mnavyofanya nyinyi wengine huko mliko. Anasema kwamba kila tunachokipanga basi Mwenyezi Mungu kumbuka huwa anapanga kilicho bora zaidi. Hawezi kumlaumu mtu yeyote, hawezi kulaumu mtu yeyote. Anasema kwamba anachukulia tu kama vile ni nature au ni asili ya dunia ilivyo. Na akasema kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, sasa na kila mtu yeyote ambaye yupo karibu yake anamshukuru sana. Na anasema kwamba kama hujawahi kuwa single basi huwezi kusema kwamba wewe umeshakuwa, wewe ni matured. Hapana. Kwa hiyo watu ambao kupitia situation kama ya kwake ndio watu ambao ni matured. Anasema yes, yuko single na amekubali hiyo situation. Amekubali kabisa yeye yupo single. Anasema kwamba ametengeneza ngoma hii kwa ajili ya wale wote ambao wanapitia situation kama ya kwake. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja kusema kwamba bro, leo tungekoma ila ndio hivyo sasa tena umeachana na mwanamke wako. Unasema kwamba baba, Kiingereza ugonjwa huu ni ugonjwa huku kwetu, watu hawaelewi. I say ungeandika tu hata Kiswahili watu tukaelewa umemaanisha nini. Unasema Tanzania ndio nchi pekee unaweza fanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Yaani wewe ni bondia hata hatukuelewi siku hizi, unatuchanganya na hizo episode zako. Mara tuzikwe wote, mara nitaubeba msalaba, mara leo tena yuko single. Yaani mimi sielewi kabisa wewe tukuweka katika kundi gani, haueleweki kabisa. Unasema kwamba single lady and men together we are here. Unasema kwamba ifike mahala tukubaliane tu jeshi, wewe ni moto. Hii ngoma ni ya hatari kweli kweli. Wanasema kwamba single boy we are single together, so Valentine does not concern us. Wanasema kwamba sisi wote masingle boy, hii Valentine Day haituhusu kabisa. Wanasema mama kama mama, hili goma ni la moto kweli kweli. Wanasema sawa, vina muda basi soon utasikia I'm in love again. Yaani Harmonize hajawahi kuaminika hata siku moja. Muda si mrefu atakuja kutuambia yupo kwenye mahusiano tena. Muziki hauna hata vibe. Wanasema ladies, hii single again hamuelewi. Ma single girl gonga like hapa tujuane, twende pamoja. Wasema kwamba glory ni nini jamani? Wasema kwamba zile kelele zote kumbe nyimbo yenyewe ni ya hivi. Wasema habari, Harmonize, I like your creativity, your music inspires so many. Wasema kwamba masingo tujuane kwa comments. Wasema unaweza sana, ni nyimbo yangu bora ya Valentine, nimeipenda bure. Sema baba anahangaika huyu, au ndo mziki unataka hivi jamani? Ukipata mpenzi lazima umwimbie wimbo, ukiachika utoe wimbo, ila napenda mziki wako. Ila sasa kila ukipata mpenzi unamwimbia nyimbo, ukiachana naye unaimba nyimbo. Za tukuelewe nini mzee baba? Wasa mwenyewe alipewa mfupa wangu na ni kama alitengeneza nayo supu. Wanasema kwamba je mwanao? Okay, wanasema kwamba my hubby, njoo kwangu nitakutunza na kukujali. Achana na Kajala Masanja, njoo kwangu uweze kuenjoy maisha. Wanasema kwamba single life matter my G. Wanasema tukubaliane tu, matukio hayatuhusu sisi ya leo. Walioko single sisi hatuhusiki na hii shughuli ya leo. Wasema mmejikomentisha sasa mpo single, baadaye waje na waview wapenzi wenu. Huu ni mtego wa Harmonize. Wapenzi wenu wakiwaona mmecomment nyie mpo single ndio mtajua hamjui. Wasema kwamba haka kangoma ni kakali sana. More good English kwa kweli, uko vizuri tembo. Wasema Konde Boy jeshi hatukutetei.
Bure kitaa, wewe unajua mziki mpaka poa. Unaanzaga hivyo hivyo kama vile haujali, you don't care, halafu baadaye yana muda basi unaanza kulilia tena, unanunua mpaka na mazawadi ya range kumpatia mwanamke huyo ambaye unakuwa unamtaka kwa kipindi hicho. Wanasema kwamba it's a special day, mwana kwetu, kinge chako wewe ni kile cha ndani kabisa. Tajiri Harmonize hauna baya mzee baba. Wanasema kwamba asante kwa kutufariji sisi masingo girls na masingo boys, tuna enjoy kabisa. Wanasema kwamba baba umechomoa second board imesomeka ni moja moja, ngoma ni kali sana. Mimi na Harmonize ni mapacha tu, hatuna nyota ya mapenzi. Tatizo yeye ako na pesa na mimi ni broken. Kwa hiyo wote ni masingo tu. Wanasema Harmonize, mimi shabiki yako mno, ila da uwe basi unatuwekea hata wakalimani ili tuelewe. Yani hapo nimeelewa neno moja tu kama sio matatu, God na single boy trust. Da, kikweli usitufanyie hivyo mzee baba. Mimi ni shabiki yako sana, ninakupenda na ninapenda muziki wako mno. Wese kwamba kwa leo bosi hapa usihangaike, hakuna single boy, ila tuangalie kuanzia wiki ijayo. Asante kwa ushauri. Wese kwamba jeshi kama jeshi katika ubora wake. What about Kajala? Wese kwamba goma la kwenda hili jamani, bonge la ngoma nimelipenda sana. Wasema fundi wa mziki Konde Boy kashasema. Wasema tuko bize na mimba ya Zuchu, hatuhitaji hadithi nyingine sisi. Unasema kwamba uko loni una msongo wa mawazo Konde Boy, hujai kosea kweli, wewe ni jeshi mwanangu, saka pesa tu, achana na wanawake wanatupa tu msongo wa mawazo bure. It's better tukafocus kwenye pesa tu, hope we go make a lot money kuliko kufocus na wanawake. Wasema muona kama Kiingereza kimeandikwa vizuri leo. Wasema mwanaume ngoja niwaibie siri. Huyu mwamba wasema bonge moja la ngoma ise, ngoma imesimama OG kabisa. Wasema kwamba Ithanasa Benga, kiukweli bonge la ngoma, Harmonize hujawahi kufeli kwenye uandishi. Wasema kwamba asante sana bosi kwa kutuheshimisha sisi wa Tanzania, tunakupenda sana Harmonize Konde Boy. Wewe ni habari nyingine, Mungu akuweke sana kwa ajili yetu. Single again, sio wewe peke yako tu, tupo wengi sana. Usijisikie vibaya kuwa upo single. Usijisikie vibaya kuwa upo single. E bwana, mambo ni moto kwelikweli, mambo ni fire. Na mimi kazi yangu ni kusogezea taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Sijui una maoni gani? Weka mtako kupitia mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Tokeli, ni Mr Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye tena endapo Mola akijalia. Chao.